Si mwingine ni mimi tena, nimezama nikazuka, mwakilishi wa kata ndogo ya Jomvu Kuu, Abdalla Shebe Athumani Salim maarufu kama Mukono Power. Mimi ndio mheshimiwa ninayewakilisha eneo kata la Jomvu. Leo niko hapa tena kutaka kuzungumza masuala mawili muhimu tu sana. Kwanza ningependa kuangazia falsafa ile ambayo inatumika katika serikali yetu ya kaunti ya Mombasa ikiongozwa na kinara ambaye ndio mheshimiwa gavana. Vipi, ametumia mbinu gani? Ametumia mikakati gani? Ni falsafa gani yeye ametumia hivi kwamba mpaka wanao macho, wenye masikio na mioyo hawawezi kuona dhulma ikipita, wakasimama wakasema hii ni dhulma. Mbinu wanayotumia inayotumika katika bunge na kaunti nzima ya Mombasa ni mbinu tatu. Wakazi wangu wa Mombasa, nataka kuambia, nataka nichanganue ili muweze kufahamu kwa nini leo katika waheshimiwa 42 ma MCA wa Mombasa ni waheshimiwa watano peke yake ambao wamejitolea kusimama na haki na ukweli na usawa. Hao wengine wako wapi? Kwa hivyo ile mbinu inatumika katika serikali ya kaunti, kwanza ni watu wametiwa hofu katika nyoyo zao, wametiwa hofu ili wasiweze kuona ukweli wakauita ukweli, wasiweze kuona dhulma inapita wakasema hii ni dhulma. Uoga wa waheshimiwa umewafanya mpaka wao wenyewe wamekuwa waishiwa. Pili, mbinu inayotumika katika serikali ya kaunti ni gawanya tawala, divide and rule. Ndio falsafa mheshimiwa gavana ametumia katika bunge la kaunti kuhakikisha kuwa ajenda yake yoyote itapita, hakuna mtu yoyote ataweza kupinga kwa njia yoyote ile. Kwa sababu gani? Waheshimiwa wamefanywa kuwa waishiwa, wamekuwa hawajielewi. Kwa hivyo pale imekuwa ni kana kwamba ni jumba la kupitisha na kupiga mambo rubber stamp. Tatu ni waheshimiwa wametiwa njaa, starve them you rule them. Hii ndio mbinu inatumika, wakazi wangu wa Mombasa. Leo imefanya waheshimiwa wamekuwa wanyonge na madhalili, kwa sababu kila mtu hana angoja kwenda kupanga foleni kwa mlango wa mheshimiwa gavana na mawaziri kuomba misaada. Hii imefanya waheshimiwa wamekuwa madhalili sana. Sasa ikiwa mheshimiwa atakuwa yeye mwenyewe kujipigania haki yake, yeye mwenyewe ana njaa, hana shibe, atakuja kutetea wewe? Kwa hivyo nimependa kuchanganua huu mfumo wa falsafa inayotumika katika kaunti ya Mombasa, ile ambayo imefanya waheshimiwa leo hawawezi kusimama na haki na kutetea wananchi wao. Katika majuma mawili matatu yalivyopita, tulipopasua mbarika katika swala ya matumizi ya rasilimali za umma katika kaunti ya Mombasa, mengi yalitokea. Watu wengi wakasema mengi, kwa wengi mambo mengi kuhusu sisi ma MCA. Hawa ma MCA wanalipwa, hawa ma MCA kuna msukumo mbele wanatumika. Sasa wacheni mimi niwaambie, sisi tuko na nani? Sisi mbele tuko na Mungu, nyuma tuko na Mungu, upande na upande tuko na Mungu. Huyo ndio wa pekee sisi tuliosimama naye, kwa sababu Mungu anasema anapenda mja mwenye kusimama na haki na ukweli. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine ambaye yuko mbele yetu isipokuwa ni mfalme wa mbingu na ardhi, na tutasimama kidete kuhakikisha kuwa haki itabakia kuwa haki, ukweli utabakia kuwa ukweli. Mbinu wanazozitumia nitawaeleza ni mbinu gani wamezitumia mpaka leo waheshimiwa wamepata vitisho tu vya hali ya juu, mpaka wengine wamekuwa kana kwamba hawajielewi. Lakini sisi tumesema vitisho tafuta wengine wa kuwatishia, lakini watu kama sisi tushajikubali na tumesema tutaingia mashinani ili tumuelimishe huyu mwananchi akaye akijielewa kuwa adui yake si mheshimiwa MCA, adui yake ni nani? Na hiyo ni kazi ambayo tumejitolea, tutalivalia njuga kufanya majukumu haya. Tulipopasua mbarika Ni bayana na ni wazi kuwa leo wakazi wa Mombasa munaona miradi ikifanyika usiku na mchana, makontrakta wamekuwa wakiletwa mashinani kutaka kuonesha kuwa kuna kazi inafanyika. Nataka niwaambie kuwa hiyo miradi mnaiona ikifanyika sasa ni miradi ya bajeti zilizopita. Nyinyi mwafumba macho tu, ni mchanga wa macho huyu mnaotiwa wakazi wa Mombasa. Lakini ukweli wa mambo ni gavana aweze kuwajibikia bilioni 31.4, atuelezee kinagaubaga pesa zimetumika vipi. Kwa hivyo sisi tumesema hatutarudi nyuma katika swala hilo. Walipoona kuwa hawa ma MCA wanazungumza yale masuala ambayo ni ya ukweli, sasa tumeanza kupokea vitisho katika maeneo tunayowakilisha ya wodi. Eneo la Freetown, Mheshimiwa Kitula ametumiwa watu, Mheshimiwa Brari, Mheshimiwa Nyiro, Mheshimiwa Fadhi, mimi Mheshimiwa Abdalla Shebe Mukono, hivi ninavyokuambia sasa hivi mashinani, wakiongozwa na viongozi ambao malengo yao ni kuhakikisha kuwa wameficha ule ukweli mwananchi asijue. Wakakusanya wapinzani wangu ambaye niliwaangusha katika uchaguzi uliopita, kwa leo wameshikana waweze kuokota saini kuweza kumuondoa Mheshimiwa Abdalla Shebe Mukono katika mamlaka. Sasa nashindwa mimi kutafakari kuwa makosa ya MCA wa Jomvu ama Kongowea ama Freetown yako wapi, kwa sababu ya kutekeleza majukumu yetu ya kikatiba. Ndio wananchi wanadanganya na shilingi 500 kuwa mweze kusanyasanya signature kumuondoa MCA wenu. Nimewaambia tena na narudia tena, tatizo haliko kwa MCA, ndugu zangu wakazi wa Mombasa. MCA hana mgao wa kufanya miradi. Mshahara tunaopokea ni mshahara duni. Vipi mimi mshahara ninaopokea niweze kutengeza barabara, niweze kuweka mataa, hospitali niweke madawa? Jamani, tufungueni macho, tuko na macho, tuko na akili, tuifahamu, tutieni yakini, tuangalie makosa yako wapi. Mimi makosa yangu, sisi makosa yetu makubwa ni kuangalia ukweli. Tumesimama nao, tumesema mwananchi asidhulumike. Hayo ndio makosa yetu, na hatutaki kuwa right. If standing with truth and justice and equality for all is a mistake, then we don't want to be right. I'm telling you, tuangalie ukweli wa mambo. Kwa hivyo wapinzani wangu ambaye wanafanya kazi ya kuteka maji na kikapu, kusanyasanya signature kumuondoa Mheshimiwa Mukono kama MCA wa Jomvu, na waambia someni katiba kabla hamjaanza kulipwa na kudanganywa. Someni katiba inasemaje, vigezo gani utatumia wewe vya kumuondoa kiongozi wako katika mamlaka. Mimi majukumu yangu ni matatu kwa taarifa, kama hamujui. Majukumu yangu ni kumwakilisha mwananchi. Haya matatizo yenu mnayopitia, barabara ya kwa Jomvu Walidina imewekwa katika bajeti iliyopita financial year 2017-2016, 2017-2018, 2018-2019, barabara haikutengezwa. Mimi nyamaze tu. Hospitali yangu ya CDF model inatakana hiyo imejengwa katika referral level 4 hospital, hayajafanyika. Hizo ni mamilioni ya pesa yameliwa. Hospitali ya Mungusi pesa zimeenda. Mimi nyamaze tu? Nimesema siwezi kunyamaza, siwezi kusimama maovu ya kitawala. Ndugu zangu, kesho sisi Mungu tutaenda kumwambia nini ikiwa dhulma kama hizi zinafanyika wazi tunanyamaza? Wengine tuliapa na vitabu vitukufu tukisema kuwa tutasimama na haki na ukweli na usawa kwa wote bila ubaguzi. Ikiwa mimi kusimama na ukweli na haki na kuwaambia wananchi wangu wa Jomvu Kuu, hii ndiyo njia, hapa ndio mahali tunastahili kufuata, naonekana nafanya makosa, basi sitaki kuwa sawa. Nawaambia tena, riski inatoka kwa Mwenyezi Mungu, riski haitoki kwa mwanadamu. Na msitishike waheshimiwa wengine ambao wamejificha, wamebakia kututumia ujumbe mfupi tu. Haya mnayoyafanya yamefanya mpaka leo gavana ameanza kutoka sasa kufanya fanya miradi. Endeleeni. Nyinyi mwafanya nini? Nyinyi mwafanya nini? Ndio nawaambia falsafa inatumika katika kaunti ya Mombasa. Waheshimiwa wametiwa uoga, wametiwa njaa.
Sisi tumesema tutasema na njaa zetu, tutamwogopa Mungu ambaye anatupatia pumzi na riski za bure, si mwanadamu. Mwanadamu tutampatia heshima yake. Kwa hivyo nawaambia wale wote ambao wanatumiwa mashinani kuokota signature kutaka kumwondoa mheshimiwa wa Jomvu Kuu, mheshimiwa wa Freetown, Kongowea, Mjambere na Bamburi, nawaambia munafanya kazi ya kuteka maji na kikapu. Someni katiba, rudini shule, msitake makuu na muyawezi. Kuwa na ujasiri wa kuona ukweli ukauita ukweli. Wale wapinzani wangu ambao niliwaangusha katika debe, msitumike kiholela holela, kuweni na misimamo, na kiongozi ni msimamo. Hata mkanibadilisha mimi MCA wa Jomvu ama Freetown Kongowea, hamjabadilisha mfumo ambao ni wa kibepari wa Mombasa County, hamjafanya kitu. Ndio nawaambia nyinyi mnaangalia vitagaa, kateni mzizi kama kweli mko serious. Tumesema aluta continua,